Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hili ni neno letu kubwa ambalo hulitumia sisi wana Firdaus TV. Tunasema kwa pamoja, hiyo sio hali yako. Tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo ndani ya chupa moja hii kuna mchanganyiko wa maji aina. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu katika siku zilizo bora zaidi. Niseme leo wana Firdaus Dua Center, Firdaus TV tumepata ugeni mkubwa, ugeni mzuri, ugeni wenye neema duniani na akhera. Ni ugeni kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Kushoto kwangu hapa niko na mzee wangu huyu Sheikh Hamis Ali Ngeruko ambaye Sheikh Ali Hamis Ngeruko ambaye tuko naye kwa pamoja hapa, na huyu ni naibu kadhi wa Tanzania Bara, pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama nchini Tanzania. Sheikh Hamisi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo naona umekuja hapa Firdaus Dua Center, sura imenawiri, hata Firdaus mwenyewe leo alivyokuona akasema mashallah, babangu leo amekuja. Hebu walau kwa uchache tu ulivyoonana na kijana wako huyu, mapokeo yalikuwaje?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kusema kweli mapokezi ni mazuri na ni makubwa yaliyojaa sifa zote za mwenyeji kumpokea mgeni wake, sifa zote, takrima zote.
Mgeni tayib.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Nimeamua kutembelea Firdausi hii, kituo hiki, ni kutokana na kazi zake ambazo zinazoonekana, zinazoshuhudiwa, zinazofanywa.
Tayib.
Basi kama nimekuja kama tu mtu mzima kuja kutembelea kituo hiki, lakini pia na maoni nimeona nimfikishie.
Ndio. Tayib.
Sasa hivi Waislamu au jamii kwa ujumla
Ndio.
inahangaika sana, inahangaika kiasi ambacho kinachowafanya wahangaike ni kwa kukosa uongozi, kukosa watu au viongozi wa kuwaongoza watu hawa katika jamii.
Tayib.
Ndio unaona watu wamefadhaika sana, na sijui tuchukulie kama inavyodaiwa kwamba ni teknoloji ndio inawababaisha watu kiasi hiki. Sasa hivi teknoloji ndio imekuwa dini. Watu wanaabudu teknoloji na wanamuacha mwenye teknolojia yake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Wa ta'ala.
Siku zote anayejisifu yeye ndio fatiru samawati wal ard, muumba mbingu na ardhi. Ameiumba bila ya kuchukua design kwa mtu yoyote.
Tayib.
Amedesign mwenyewe na mipango yake akaiseti mpaka ilikoanzia mpaka leo inakwenda. Na kila siku inatajaddad, dunia inakuwa nzuri, kila siku inapendeza. Na hakuna anayependezesha. Watu wanafikiri labda inapendeza kwa sababu ya watu. Hii ni programu yake Mwenyezi Mungu kwamba dunia ikifika karne hii kutakuja haya, naweka haya, yatakuwa yamechakaa. Baada ya hapo nitatoa hivi. Watu anawapa akili ya kugundua, na wao wanaona kama ndio waanzilishi, kumbe mwanzilishi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hali hii ukiona mtu anakusanya watu watano sita anakaa nao, na hasa kina mama ambao ndio wanakuwa kwa wingi sana, basi lazima ukutane na mtu huyo, umpe ushauri, ujaribu kukaa naye ili kwanza umuombee Mungu na yeye, hata kama anaombea watu, lakini na yeye aombewe kwamba kazi anayoifanya ni kubwa sana, ili aweze kuthibiti, aweze kutoa mchango mzuri katika jamii, na hasa hawa kina mama, kwa sababu kuwakusanya kina mama na kukaa nao ukawawekea siku maalum ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Na yeye aombewe. Tayib.
Kiongozi bora ni yule ambaye anaweka siku maalum ya kukutana na kina mama.
Hiyo imethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliweka siku maalum ya kukutana na kina mama. Kwa hiyo mtu asione kwamba kina mama huyu sijui baba kina mama anakutana nao vipi?
Sawa.
Kwa nini? Inakuwaje dini haramu?
Kwa nini asikutane na kina baba peke yao?
Kwa nini baba peke yao haramu? Maneno mengi, na shetani anaweza kaingia pale akaanza kumtia maneno. Unajua siku zote unapofanya jambo zuri, ukifanya jambo zuri basi shetani, ikiwa unataka ufanikiwe, shetani anakuletea maneno. Wewe ukiwa mtu wa dini atakuletea hadithi, aya za uongo, mafuhumu yalikuwa ovyo ovyo, ili mradi uache lile jambo zuri, umfuate yeye, watu wapotee waangamie. Leo ukikaa na kina mama kwa lisaa zima, ukapanga wiki labda mara moja, ukawa unazungumza nao, unaombea Mungu, unakaa nao, unawaelekeza, unawafundisha mambo ya Mungu, unawarudisha kwenye imani, unawarudisha kwenye maadili ambayo sasa hivi yameporomoka, maadili shida tupu, kiasi ambacho hata hizo ndoa tunazishuhudia, na kila siku tunakaa na kuzungumza na watu, kuzungumza na jamii kuhusu kuporomoka kwa maadili. Mpaka Mheshimiwa Mufti ameandika kitabu maalum kinachohusu kuporomoka kwa maadili, akasema mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe?
Kwa maadili.
Sasa nikaona nije nimtembelee Sheikh Firdaus na nimtie nguvu, lakini pia nijaribu kumpa nasaha zangu na mimi kwamba hili jambo analolifanya ni jambo jema, jambo kubwa, jambo zuri.
Tayib.
An Abi Saidi Al-Khudri, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Saidi Al-Khudri, ni mmoja katika wapokezi wa hadithi. Jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna mwanamke alikuja kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwanamke huyu faqalat, akasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume we, ya Rasul, akamwita kwa jina lake, jina la Rasul, wala hakumwita ya Muhammad. Alijua kwamba huyu ni mtume, amemkiri kwamba huyu ni mwalimu. Ukisema Rasul manake ewe mwalimu uliyepewa elimu na Mola wako, nisikilize na mimi na ya kusema. Anasema dhahaba rijalu bihadithika, mafunzo yako mengi yanachukuliwa na wanaume tu. Namsikia mwanamke anachosema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dhahaba rijalu bihadithika, mafunzo yako ya hadithi, tunazungumzia hadithi, mafunzo yako mengi yanachukuliwa na wanaume. Faj'al lana min nafsika yawman naatika fihi, basi tufanyie siku special. Faj'al lana min nafsika, tufanyie siku maalum wewe, naatika fihi tuallimuna mimma allamaka Allah, utufundishe yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema ijtama'na fi yaumi kadha wa kadha fi makani kadha wa kadha, jikusanyeni, kusanyikeni siku fulani na mahala kadhaa. Fajtama'na, basi ikawa wanakusanyika. Faatahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawa anakwenda. Faallamahunna mimma allamahu Allah, akawafundisha yale Mwenyezi Mungu ambayo aliyemfundisha.
Naam.
Kwa hiyo mtu anaweza akadauti kwa nini Sharifu Firdausi anakusanya wanawake, kayapata wapi haya mambo jamani?
Wanawake.
Akaanza kulalamika na kulaumu katika Uislamu hayapo, yapo katika Uislamu. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko katika Sahihi Bukhari, wala si maneno ya kuokota mitaani. Hiki ndio kikubwa kilichonileta, nimtie nguvu ndugu yangu huyu, shekhe wangu huyu Firdausi na kituo chake hiki, ili aweze kuendelea na yeye ni Mwenyezi Mungu amjali kijana.
Ndio.
Kwa hiyo kijana ana nguvu zaidi kuliko mzee kama mimi.
Wazee.
Kwa hiyo ana nguvu, autumie ujana wake. Na vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza na vijana. Ukija kwenye ujana basi Mtume anamkuta anamfundisha.
Ujana wako utumie vizuri ujana wako kabla hujawa mzee. Sasa na yeye sasa hivi fursa ndo hii, apambane kuwapambania wakina mama, watoto, na bahati nzuri ana kituo cha watoto yatima. Basi alhamdulillah anafanya kazi nzuri. Lakini si hivyo tu, anaombea watu dua.
Ndio.
Katika Suratul Furqan 77 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mwenyezi Mungu asingeliwajali, asingeliwaacha kama msingelikuwa mnamuomba. Kwa hiyo hiki kitendo cha kuiombea nchi, kuombea watu, Mungu inamfanya atuache, tusije tukaangamia. Mwenyezi Mungu anatulealea kwa madua haya tunayopata. Kwa hiyo watu wakimbilie dua hizi, kwa sababu dua ndio kitu muhimu. Kwa sababu dua hii anaombwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu. Nadhani inatosha hapo.
Na kwa kumalizia tu, mara nyingi Sheikh Sharif anapokuwa kwenye madua ama kwenye kongamano kuna lugha anapenda kuitumia. Sidhani kama wewe labda unaweza kutamka hivyo, ama hapa hata katibu labda anaweza kuitamka hivyo, lakini yeye hujitanabaisha kwamba yeye ndio mume wa wachawi. Labda hili likoje wakati anafanya makongamano yake ya dua?
Hayo sasa mume na mke hayo ni tumwachie Sharifu mwenyewe.
Tumwache Sharif mwenyewe.
Tumwachie Sharifu mwenyewe.
Labda kwa kumalizia, nini unadhani labda aongeze ama apunguze katika masala haya ya dua?
Aongeze kutoa juhudi, aongeze kusaidia, na yeye ajipambe na akhlaqi. Kubwa zaidi, watu wengi wanafeli, na hasa mnapokuwa na wanawake katika akhlaqi. Akhlaqi maana yake Mwenyezi Mungu ameumba, Mwenyezi Mungu ameumba na amejisifu kwamba yeye ameumba. Sasa na katika aliyoumba ni wanawake, na wanawake wameumbwa. Sasa unatakiwa usimame imara katika maumbile hayo na maumbo hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Mimi ndio ninakomsihi huko tu asimame vizuri, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hayo ni maongezi machache ambayo nimeyafanya hapa na naibu kadhi wa Tanzania Bara Sheikh Ali Hamis Ngeruko, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la maulama. Kwa uchache tu akiwa amezungumza na hadithi akiwa amezitoa kuonyesha kwamba mkusanyo ambao anaofanya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri upo, hata mtume yeye alifuatwa kuombwa kufanya mkutano wa dua ama kongamano kama hizi. Yeye ndo alikuwa mzungumzaji, lakini pembeni yangu hapa niko na Sheikh Hamis Kwangwaya. Yeye si muongeaji, walau nipate tu salamu yake mwenyewe ili kuonyesha kwamba amemfikisha hapa vizuri naibu kadhi, na kwa uchache akiwa amepokelewa hapo ofisini kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Sheikh Hamisi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimelitamka jina na nafasi yako hii kwamba wewe ni katibu wa mahakama ya kadhi Tanzania Bara ama Tanzania kwa ujumla.
Tanzania bara yote.
Umesema wewe sio muongeaji leo, na kweli Sheikh Hamisi hapa amemaliza kila kitu, ametafuna na amemeza. Labda wewe kwa uchache tu kupitia Firdaus TV, wana Firdaus kwa Tanzania na nje ya Tanzania waweze kuisikia sauti yako na chochote tu kile ambacho labda ungependa kuongea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi si msemaji kwa sababu shekhe kashasema, kashamaliza kila kitu, bali mimi ni kutoa salamu na kumtia nguvu Sharifu kwa haya anayoyafanya, kuwahudumia watu na kuiombea nchi kwa wastani.
Kamaliza.
Anafanya jambo jema na sisi tunahitaji tumsapoti katika hilo wakati wowote na muda wowote, na sisi pia tushukuru kwa upokezi wake hapa, kwa kupokea vizuri na shekhe na kukaa naye kuzungumza naye, tunashukuru alhamdulillah. Sina ziada ya hilo.
Tembea na tumepeana introduction kiufupi, kazi za Firdaus Dua Center, kazi za hapa. Wallahi alhamdulillah, wamenipa maneno mazuri, maneno ya kutiwa nguvu, maneno ya kuendelea kujua kwamba niko na watu nyuma, na nimepata furaha kubwa sana baada ya ugeni huu kuja kujua kwamba BAKWATA kazi zangu inazifuatilia na juhudi ninazozifanya Tanzania na nje ya Tanzania inazifuatilia na iko nyuma yangu, walillahi alhamdulillah. Neno ya mwisho, shike wangu, mzee wangu mlezi hapa anaambia inabidi ndani ya wiki hii Inabidi uonane na mufti. Na mimi nimetoa ahadi kwamba nikiona na mufti nina maneno matatu mpaka mane ya kuweza kumwambia na kuweza kumuomba. Lakini pia nikionana na mufti insha Allah, jambo langu la kwanza itakuwa ni kumpongeza Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Anafanya majambo makubwa, na mara nyingi mfuatiliaji unanifuatilia kupitia channel Firdaus TV, umeona nimekuwa nikutumia kauli yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ni maneno mazuri, yani ni slogan imebeba uzito, ni slogan iliyobeba aya za Qur'an. Wanachuoni wapo hapa. Ni slogan iliyobeba hadith za Bwana Mtume Muhammad sallam. Ujitambue, ukishajitambua wewe ni nani. Allah subhanahu wa subhanahu tusemeza falyanzuru linsanu mimma khulqa, mwanadamu ajitizame ameumbwa kupitia nini. Ndio hii jitambue, yani ujitambue wewe nani, wewe ni nani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wachawi, wachawi ndio ninasema jitambue. Unawaroga watu, unawadhulumu watu, unawanyanyasa watu, unawafitinisha watu. Hebu jitambue. Siku nakwenda kukutana na Allah subhanahu wa subhanahu, atakutana Allah amekuridhia. Nyie mataaliku swala msioswali, jitambue. Life is too short. There is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Sasa kama hujajitambua, you are wasting your time. Muda unazidi kwenda huo, na muda haurejei nyuma, Sheikh. Muda si wenye kurejea nyuma, muda unasonga mbele. Utakuja kuulizwa ujana wako umeutumiaje, uzee wako umeutumiaje, mali yako umeipataje na umeitumiaje. Leo unaona vijana, kuta kijana na uwezo wa kupambana kiwandani kutafuta pesa, lakini anakwambia hali ni ngumu. Mama Samia bwana amebana. Marais wangapi waliotoboa, waliopita na wewe hujatoboa? Misemo ya vijana hiyo. Wamepita marais wangapi? Mama Samia bwana amechukua pesa nini? Kwa hiyo ni maneno ambayo nitampongeza Sheikh Mufti Abubakar bin Zubair. Badilika, jitambue, badilika, acha mazoea, badilika. Na mtu hujibadilisha mwenyewe. Allah subhana wa subhana haiongozi nafsi ya mtu isipokuwa yeye. Kwa hiyo hebu ukisimamia naanza kuswali, Allah subhana wa subhana atakupokea. Ndio maana leo Sheikh Al-Habibi Sheikh Mwingia, mtu anakwenda kwa mganga mpiga manyanga anafanikiwa. Mimi niliwahi kujiwa na mmoja ya kijana hapa, mama alimleta, ana age ya miaka 18. Kauacha Uislamu wake baada ya kwenda kanisa la mtu fulani, akaombewa mguu wake umepona. Nilikwambia baba yangu, mguu umepona, ameritadi. Kwa hiyo Allah na ile Allah ya na leo na mashallah na napata update ya kusema, sababu najua ninapokosea ninaye Google Bahari hapa. Allah subhanahu wa subhanahu atusemeza ndani ya Qur'an al-Karim kwamba Allah anawaongoza watu wanapopataka. Na walii ile iko vipi kwamba na walii ma tawalla. Allah subhanahu wa subhana huwa direction watu kule wanakokutaka. Wanapozamia nafsi yako umeelekeza kwamba mimi insha Allah nakwenda huku nitajibiwa. Maana si Allah tunapokuwa tunaombea watu tunawaambia wawe na yaqeen, ud'u Allah wa antum uqinuna bil ijaba. Yani unapomwambia Allah, unapomwomba Allah uwe na yaqeen kwamba Allah anakwenda kuyajibu maombi, sababu kadari za Allah zote zinabadilishwa na dua. Hiyo ni siri asrali ninakupa, isipokuwa umauti. Yani wewe kama ni mzee miaka 90 ni 90, hatuwezi kukurudisha bwana wewe uwe kijana, hiyo dua hakuna. Ila wewe umekwenda usarini, umeandikiwa wewe ni mgumba, huwezi kuzaa. Ukija hapa Firdaus Dua Center tutamwambia Allah, Allah tuambia tumuombe na atatujibu. Umekuja bwana, ambie una kansa, likulli dai dawa, kila ugonjwa uko na dawa yake isipokuwa mauti. Kwa una kisukari, una kansa, una typhoid, juu una uvimbe, kwa idhini yake Allah ukiwa na yakini tutakuombea. Kwa hiyo lakini pia nikiona na mufti nitampongeza biidhnillah. Hivi karibuni nadhani wiki moja iliyopita hii amezindua kitabu Momonyoko wa Maadili, alaumiwe nani?
Daktari, kwa kumalizia, sisi wana Firdaus TV tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini wewe daktari mwenyewe slogani yako kwamba wewe ndio mume wa chawi. Naibu kadhi hapa Sheikh Ali Hamis Nguruko nimemwambia hilo akashtuka kidogo. Labda wewe unalizungumziaje ile? Akasema Sharifu mwenyewe ndo anajua. Labda kwa sababu babangu huyu anakaa Mwananyamala kisiwani kule. Labda kama Firdaus Dua Center una mpango gani wa kwenda kufanya walau kongamano maeneo ya kwake kule kuwatoa wale wake zako? Nikisema hivyo mwenyewe unakuwa unalijua hilo.
Na I think najua kwamba hata nikiwa napitia comment Sheikh Mwingia, mara nyingi nakuwa napitia comment nazisoma, mwingine ana comment vizuri, mwingine ana comment vibaya, mwingine ana comment kwamba dua, na wallahi kwa idhini ya Allah tukimtilia nia ma Allah anamfanzia sahal. Si huko Kinondoni tu, ni pahala pengi ninapohitajika kwenda. Wewe
Kwa baba kwanza, twende kwa baba kwanza.
nitakuja watu wa Kinondoni na katika jiji hili la Dar es Salaam na kupasiri hiyo sehemu ambapo kunaongoza wachawi Kinondoni. Kinondoni kuna wachawi. Ukisema haya unayathibitishaje? Una twende. Samia namuomba Allah. Na hii maswala ya kujiita mume wa wachawi, kwanza ni kupesiri na yahatarisha maisha yangu. Juzi tulipokuwa kwenye kongamano tu kwenye msaka msaka, tunaenda sokoni pale, tunatoa khirisi ambayo ilikuwa imezikwa shekhe kwenye flame sokoni, inapiga chuma ulete kila siku. Mmoja ya mzee, yani ni maneno ambayo sio kusikia ile wanasema kila wakala mlomwasema, yani maneno yako baina wa baina hivi, nimesikia kwa hivi, nimeambiwa, ni maneno yani ya ukweli mtu anakutamkia katika kinywa. Kuna mzee mmoja aliwatamkia vijana wangu wakati wanatangaza matangazo, tutakuwa tuna muhadhara, Sheikh Sharifu atakuja, atawaombea watu wote, lakini pia ataiombea nchi yetu amani, kumwombea rais. Mzee mmoja anasema sisi ndio wazee wa vianzi hii, tutaangalia Malela, tutaangalia kongamano hili kama litafanyika. Akachukua mchanga hivi mbele ya gari akalamba. Basi sisi siku ya kwanza tunafanya kongamano, siku ya pili tunaambia yule mzee Allah akampiga stroke mwili mzima. Allah achezewi. Yani Allah ajaribiwi, yani whatever. Kwa hiyo juzi tu wakati tunafukua kitu pale, mzee mmoja anasema huyu mtoto ametumwa na nani? Kama ataamka, ambao ni leo tumefukua jana, kama ataamka mimi naama Malela hii. Alhamdulillah, Allah katuamsha. Alhamdulillah alladhi baada amamatana wa ilayhi nushur. Allah katuamsha. Kwa hiyo ndugu zangu, ukimtegemea Allah, na hivi mimi najiita mme wa wachawi toka dunia imekuwepo, hakutokea mtu kujiita mme wa wachawi. Wewe uogopi? Awe kama unaona tuna act tuna joke, chukua media, chukua nenda popote. Mimi hata nikialikwa kwenye matamasha, hata misikitini, nikiwa mimi mbali, kuambia watu kabisa mimi ndio mme wa wachawi. Na uchawi upo, uchawi upo. Watu wanadhulumiwa na wachawi, watu wanadhulumiwa na ushirikina. Uchawi upo. Suluhisho ya uchawi, Allah subhana wa subhana, lengo la kuitelemsha Qur'ani kuwa ni shifa. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni ponyo. Ndani ya Qur'ani kuna ayatu tamqin, kuna aya za kubatilisha uchawi, kuna aya ukizisoma ndani ya Qur'ani lolote unalolitaka linakuwa. Kuna aya ndani ya Qur'ani ukizisoma hata mvua kama inanyesha inaacha kunyesha. Sasa na sisi wenye wale waliokuwa na shida tukimbilie kwa Allah, ndio kuliko kuna msaada. Hata tabi na tabiina waliokwisha tangulia mbele za haki, mlete Nabii Ibrahim, kilichomnusuru katika moto ni nini? Adhkar, aulad, kumtaja Allah. Alaikum bil adhkar, tujibidishe kumtaja Allah, ule utajo ile dhikrullah. Mtu aamka asubuhi analala bila kumtaja Allah, anaamka bila kumtaja Allah, istighfaru aleti, asalatu ala nabi. Na moja ya siri ninayokupa waliokuwa na matatizo, wadumna asalatu ala nabi. Mimi nimeletewa mgonjwa mwanajeshi mmoja kaja, shekhe ametoka huko, ametoka Mbeya kwaja juzi hapa, ameletwa miguu haiwezi kukanyaga. Bia yale amka toka kwa asubuhi kwenda kazini, lakini aliona kama vile matone tone ya damu. Na yeye pale nyumbani anafuga fuga paka, anafuga mbwa, anafuga kuku, anasema labda mifugo jioni labda itakuwa imepigana pigana, akapuzia. Kumbe lile lilikuwa ni tego, akaruka. Kitendo cha kuruka ile Basi miguu yote imeoza, imeanza kama vile kuwashawasha wakati anajikuna kuna, basi anavyojikuna inatoka jipu. Basi usaa unaanza kutoka katika miguu, hawezi kukanyaga. Ameletwa hapa. Wallahi shahidi ni Allah, nimechukua haya maji ya Zamzam mlipoingia haya mkayanywa, ambayo nimeletewa na mahujaji Alhabibi Sheikh Junaid kanipa, mashaallah, nikayasomea Ayatul Kursiyu mara 7. Alikuwa amelala, nikampa maji yale yanywe. Wallahi Allah ameonyesha miujiza mikubwa sana. Yani mimi kuna vitu na kuna watu mimi nawaombea Alhabibi Sheikh Mingia, yani nasema kafanya Allah. Yani mimi mpaka nashtuka, hivi kweli hili limetokea? Pale pale natia udhu na swali la kambili za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaweza, tusichoke kumtegemea Allah. Mambo ni makubwa tukisema tuelezee, tushereheshe, watu wanaumwa. Uliokuwa na maradhi, nifunge maneno yangu kusema usikate tamaa. Allah ndo katukataza tusikate tamaa na rehema yake Allah Subhanahu wa Subhanahu. Ndiyo slogan ninayokupa na upenda kuambia watu, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Usiokuwa na nyumba, muda utafika utapata nyumba. Usio na usafiri, time itafika utapata usafiri. Umedhulumiwa, una kesi iko mahakamani ina miaka nenda rudi, time ikifika, wallahi Allahu ni mbora wa mahakimu, alaysa Allah bi ahkamul hakimi. Allah yeye ndo top wa mahakimu. Time ikifika haki yako utapewa. Wewe unateseka na kizazi, time itafika. Nabii Ibrahim na mke wake Sara, Allah kawajalia mtoto. Time ikifika utapata mtoto. Unatafuta ajira, time ikifika utapata. Unatafuta uongozi, time ikifika utapata uongozi. Tuendelee kumwomba Allah. Na BAKWATA naishukuru sana kwa kuniunga mkono kila ninapokwenda, wako nyuma yangu. Makongamano wamekuwa wenye kutoa mchango mkubwa. My brothers, my sisters, mnaotizama haya makongamano yangu ninayoyaandaa, BAKWATA ndo nambari moja kutia mkono. Unakwenda ofisi za serikali za mitaa wanakuuliza barua ya taasisi ya BAKWATA, sema sina, lazima urudi. Mimi nina kibali cha mufti makao makuu ambacho kinaniruhusu kufanya kongamano pahala popote, kuhubiri amani pahala popote. Lakini mashallah pia tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Allah subhanahu wa subhanahu ajalie chaguzi hizi ziende salama, nchi yetu ina utulivu, ina amani. Lakini pia tumuombe sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Yafunge maneno yangu kusema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Rabbil alamin Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya sala ya Mtume na kwa baraka ya kikao hiki tulichokutana hapa, kila mwenye shida yake Mwenyezi Mungu aiondoe, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu ayaondoe. Lakini tunakuomba utufungulie milango ya kheri, milango ya baraka, utufungulie ziada za imani ya kukuamini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba siha njema ya Allah ya Karim, tunaomba mahusiano mema baina yetu na viumbe vyako ya Rabbal Alamin, viumbe vyako wa kheri, viumbe vyako wenye baraka, viumbe vyako wenye salama. Tunaiombea nchi yetu ya Rabbi, uipe kheri na baraka na salama, izidi amani, izidi utulivu, mshikamano baina yetu ya Arhamar Rahimin. Iwe ni ngome hii, dua hii ya Rabbi iwe ngome katika nchi hii. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa kipindi hiki siku ya leo, interview maalum ambayo nimefanya na naibu kadhi mkuu wa Tanzania Bara Sheikh Ali Hamis Ngeruko, yakisimamiwa na Sheikh Omar maarufu Sheikh Kingo, tumezoea kumuita hivyo. Mimi ni Alhabib Mungie, nikutakie tu uangalizi ule mwema. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Maoni yako tunayafanyia kazi. Ya salam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi, wakati.